Mpaka kutimia muda huu bado wengi hawajaamini kile ambacho kimewakuta klabu ya Young Africans pale kwa Mkapa siku ya tarehe 18 ya mwaka 2025. Ikiwamo kama Jumamosi fulani hivi ambayo ilikuwa na shangwe vibe, lakini pia wengi walikuwa wakitarajia kutaka kuona mbivu na mbichi, kipi kitaendelea ama lipi litakalojiri. Lakini mtanange ulimalizika kwa 0-0, yani mechi ilikuwa ni draw, walitoa sare Young Africans, jambo ambalo sare sio mbaya, lakini kwa wao ni mbaya zaidi kwa sababu ndio ilikuwa mwisho wa wao kuendelea na michuano hiyo ya CAF ya hapa barani kwetu Afrika. Sasa bado maneno yamekuwa ni mengi sana, hasa kwa majirani wa Yanga, yani klabu ya Simba imekuwa nayo pia katika vile vinyang'anyiro vya michezo na michuano hii inayoendeshwa zaidi sasa hivi, kama vile ambavyo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakijinasibu kugamba pamoja na kutoa tambo kwamba wao ndio timu pekee ambayo kama kawaida huwa wana hadhi, lakini pia wana nafasi kubwa ya kucheza michezo ya kimataifa, sio klabu ya Yanga ambayo imekuwa ikisuasua. Na jinsi ambavyo jana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa macho kabisa kutazama mbivu na mbichi, kipi kitajiri, ijapokuwa wengi pia wanasema kwamba Young Africans walifanya kama kauzembe kwa sababu kulikuwa na nafasi kubwa sana ya klabu ya Young Africans kuweza kujipachikia bao na kuendelea na michuano kama kawaida, lakini ilionekana kama kuwa ni ngumu kwa sababu ukiangalia namna ambavyo timu ya MC Alger ilivyokuwa ikidefense pale nyuma, backline ile ya mabeki pamoja na viungo wao, kuna muda walikuwa wakipotea na kusapotiana kurudi nyuma kwenda kukaba, yani kuzuia. Na mfumo wao baada ya kuona Young Africans waliweza kuishika mechi kwa asilimia 70, wakaona ni vyema wao kuzuia kwa sababu nafasi kubwa kwao ilikuwa sio tu kufungwa. Wangefungwa ingekuwa ni shida, lakini wao kwa kitendo cha kuzuia kutokana na wako juu zaidi ya Yanga, basi hii ni nafasi kwa wao kuendelea kupita zaidi. Sasa Young Africans wao ilikuwa ni kupambania wapachike walao bao moja ili waweze kupita kwenye michuano ya robo fainali za CAF hapa barani Afrika. Lakini bahati mbaya ilikuwa kwa upande wao na wameweza kutoka, japokuwa wachezaji wengi wameweza kuonekana kuumizwa na hali hile. Wengi walikuwa hawajaamini kilichotokea kwa sababu matarajio yao makubwa ilikuwa ni kuweza kuwaprove watu wrong. Wale wote ambao walikuwa wakifikiri kwamba Yanga haitatoboa kufika mbali, basi wangewaonyesha kwamba wao wamejipanga na kufika mbali, si swala la mchezo mchezo, kwao ilikuwa ni kupambana na kuweza kufika. Lakini baadhi ya watu pia wamekuja na komenti nzuri kwa kuwapongeza na kuwasifu Yanga. Kwa sababu gani? Kama unakumbuka vizuri, Yanga walipoteza michezo mfululizo mitatu iliyopelekea mpaka aliyekuwa mwalimu mkuu cha Miguel Gamondi kuweza kutimuliwa klabuni hapo na kuja kocha mwingine mpya ambaye ndiye anahudumu mpaka sasa, ambaye anaenda kwa jina la Sead Ramovic. Sasa nani alaumiwe zaidi katika haya yote? Ndilo neno kubwa linalovuma na kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba wengi wanahisi kwamba ni kocha alishindwa kufanya maamuzi zaidi mwishoni alipoona kwamba timu inashambulia, kwa nini asingefanya maamuzi ya kuweka sawa katika mashambulizi? Lakini yote kwa yote ndio hivyo tena, Young Africans hai.